Itaondoa ule usumbufu kwa sababu mara unaenda mahali unaambiwa leta sijui passport ya kusafiria, mara sijui leta leseni ya gari, mara sijui leta kitambulisho cha kuzaliwa, mara sijui nini. Kwa hiyo mfumo ikiwa kitu kimoja inakuwa ni kizuri, vitu vizuri vinasaidia mambo yanaenda haraka haraka, watu wana mambo mengi ya kufanya.
Watu walioko vijijini, unajua kwa kweli tulikuwa tumewasahau hao watu. Wanasema tukija mjini tunaambiwa tulete birth certificate, tulete ID, tulete kitambulisho ya kura, tulete hii, tulete hii, tulete hii. Yani inasumbua. Kwa hiyo hii jambo la kufanya ID zote ziwe moja itawasaidia sana.
Lakini pia itarahisisha pia utendaji wa kazi wa ofisi za serikali na kuacha kuwa na mrundikano wa dokumenti ambazo pengine zinakuwa zinamtambulisha mtu mmoja. Nakuta mtu mmoja na barua zaidi ya 5 zinamtambulisha yeye.
Unaenda sehemu labda unatafuta kitu fulani, kama ni TRA, unaenda majengo fulani ya serikali, inahitajika ubebe vitambulisho vyako vingi vingi uwe navyo sehemu moja. Vile kuna baadhi ya watu maybe unaweza ukapoteza au ukakumbana na janga lolote vikaloana labda na maji au na kitu chochote. Lakini tukiwa hivi na huu utambulisho aina moja, kwamba ni kitambulisho kimoja tu kile unabeba, ni rahisi kwetu. Kwa mimi namuunga mkono mama, hiki kitu naona ni kitu sahihi.
Kero kubwa ambayo tunaipata sisi kwa mtu akiwa hana uwezo wa kuingia kwenye system ya register ni kuombwa vitambulisho visivyokuwa na tija. Lakini kama angekuwa na uwezo wa kuwa na access ya kuingia kwenye mfumo akapata taarifa zangu, maanake nikitaja majina yangu ambayo yako register, nikitaja tu pale anahitaji kupata taarifa zangu zote. Moja, faida ya serikali ni kuwa full information ya watu wake wote. Mbili, disturbance kwa sisi watu tunayohojiwa itapungua.
Na sasa katika kulizungumzia hili tunaye Krantz Mwantepele ambaye ni mtaalam wa mifumo ya kompyuta. Krantz, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tunavyosema mifumo kusomana, tunamaanisha nini hasa, ili mwananchi wa kawaida kwanza aanze kuelewa hapo?
Kabisa. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema hivi, kama baadhi ya watazamaji wameweza kutoa maoni yao, ni namna jinsi gani ambavyo hivi vitambulisho au taarifa zetu zinakuwa zina, yani unaweza kuzipata kwa namna moja. Changamoto kubwa ambako sasa kwamba kama alivyoelezea baadhi ya watu, unaweza kaenda kwenye kupata huduma fulani lakini unahitaji kitambulisho fulani ambacho unahitaji labda vitambulisho zaidi ya vitatu ambavyo kwa namna moja ingewezekana kutumia NIDA, labda kutumia ile namba ya NIDA, huduma zote ungeweza kuzipata katika huduma hiyo. Na tumeona hata katika baadhi ya nchi za jirani, hata ndugu zetu Kenya wameweza kutumia kama kitu kama huduma namba. Ukiwa na ile huhitaji kuwa na namba nyingi zaidi au kuwa na vitambulisho vingi zaidi katika kupata taarifa zako.
Kwa mifumo yetu tulionayo hapa nchini, kwa teknolojia tulionayo, kwa wataalam tulionao, hili linawezekanaje?
Kabisa, linawezekana, na najua serikali imeweza kufanya juhudi hizo, tukiona hamasa iliyokuwa hapo katika vitambulisho vya NIDA, lakini kuna baadhi ya juhudi nyingine kama Mheshimiwa Rais hata jana ameliongelea kwamba tunajua serikali inafanya kazi kwa juhudi kuangalia jinsi gani ambavyo hii taarifa zitakuwa kwa pamoja. Na itasaidia sana kwa sababu asilimia kubwa hata huduma nyingi zinacheleweshwa kwa baadhi ya sehemu kwa sababu taarifa nyingine zimekosewa. Taarifa nyingine mtu zinapatikana mara mbili mbili, na yani kwa kuwa na kurudia kwa taarifa, lakini vile vile hata baadhi ya huduma nyingi zinashindwa kufika kwa wakati kwa sababu serikali inakuta ile database ya watu wake inakosa taarifa zaidi. Yes.
Krantz, wewe umesoma na umetembea katika nchi nyingi na awali umetugusia namna ambavyo mataifa mengine wameshafanikiwa katika hilo.
Kabisa.
Wao wamewezaje? Pengine tunaweza kujifunza hapo ili tuweze kufanikisha jambo hili pengine.
Yes, nadhani kutengeneza miundombinu infrastructure ambacho ni serikali imeanza kufanya ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, lakini vivyo utayari baadhi ya Watanzania, tuseme sisi wananchi tukiwapa ushirikiano serikali. So changamoto inakuja pale ambapo kuna uhitaji wa kuweza kusajili hizi taarifa, labda kama nini NIDA kwa mfano. Watu wanakuja taarifa, yani mtu anakuja zile deadline inapokuja, na muda mwingine mtu anasajili kutokana na mahitaji ya kile kitambulisho chake. Lakini hii ikionekana, yani kama ikiona kwamba kila mtu akichukua ile wajibu kwamba hizi taarifa nazipeleka kwa serikali na zitanisaidia katika matumizi yangu haya na haya na haya. Yani yeye akachukua wajibu, ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Wahafidhina wanadhani kwamba kuwa na vitambulisho vingi ama kuwa na vitu vingi vya kuthibitisha, kufanya verification, mlolongo mrefu wa kufanya verification inafanya mazingira ya ulinzi yawe imara zaidi.
Kabisa.
Sasa wana wasiwasi kwamba pengine tukiwa na Kitambulisho kimoja inaweza ikawa rahisi mtu kufanya udanganyifu na kuvuruga pengine wakati fulani mifumo ya ulinzi. Pengine kwa watu ambao wana fikra kama hizi una lipi la kuambia?
Mimi nadhani ni fikra potofu kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya nchi ambazo zimeendelea, hata Marekani. Marekani ina ile social security number ambayo unaweza kaitumia katika vitu vingi sana. Sasa nchi kama Marekani ambayo ina teknolojia kubwa, lakini ina watu ambao una exposure kubwa wa teknolojia na una udanganyifu mbalimbali, lakini unaweza kuzuia. Kwa serikali tunajua kwamba hata ikifanya hivyo lazima kuna watu ambao watafanya udanganyifu, lakini serikali kutumia teknolojia yake ya mitandao na vitu kama hivi, tunajua kwamba itajitahidi kwamba hizo matatizo yote ambayo yanatokea katika mitandao yatatokea.
Na tukishafikia katika hatua hiyo kama nchi tutanufaika na nini?
Kuna vitu vingi vya kunufaika. Kama nilivyosema, huduma kwanza za jamii zitafika kwa wakati, lakini vile vile kutakuwa na uwazi au transparent kwamba hata baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaendelea katika jamii, lakini vile katika serikali vilikuwa vinafahamika. Lakini kama jambo lilosema udanganyifu, kuna baadhi ya watu wengi ambao sasa hizi wanatumia hizi taarifa zao ambazo zimesajiliwa labda kwa kitambulisho ambao ni feki, lakini wanatumia katika ile njia ya udanganyifu. Kwa hiyo itasaidia sana hata kuondoa udanganyifu ambao unafanyika katika mitandao ya kijamii.
Nakushukuru sana Krantz.
Asante sana.
Ni Krantz Mwantepele, mtaalam wa mifumo ya kompyuta.
Azam TV, burudani kwa wote.